Ngareta.
Ngareta, mniruhusu ni wasalimu tena katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe.
Amen.
Jana, sijui mnasemaje kwa Kimasai jana.
Ngole.
Ng'ole. Jana jioni kuna kijana alikuja kunisalamia, lakini saa zingine mimi si Mmasai, sielewi vile nilimsalamia, inaonekana huyo kijana hakufurahia. Leo asubuhi amekuja tena kunisalamia, lakini nikajifunza hata mimi nikakamata network, nikaona kumbe inatakana uweke mkono wa kichwa, na vile niliweka mkono kwa kichwa leo, nikaona akasmile, nikaona nikapata neema kutoka kwake. Pia leo hapa Masaini kuna rafiki yangu ambaye nilimpata tu leo, anaitwa Daktari George. Sio?
Yes.
Daktari George aliponiona nimeangalia fimbo, akanipa neema, akanipatia fimbo ambaye ndaenda naye mpaka nyumbani. Ikanikumbusha wimbo ambaye walikuwa wakiimba zamani, sijui mwenye alitunga alikuwa Masai ama ni nani, akaimba akasema, Yesu ni fimbo tembelea. Na nikaambiwa hapa fimbo unashika na mkono ya kulia. Hata baraka na Yesu Kristo ambaye ni kama fimbo inatakana ushike na mkono ya kulia, sio kubahatisha, shika vizuri. Na hata nafikiri nitaandika theology ya fimbo, na Yesu ni fimbo ya kutembelea, si ya kwamba Yesu ni fimbo. Yesu ni mwana wa Mungu, lakini anaweza fananishwa na kama fimbo kwa Masai. Saa zingine shida ikitokea fimbo iko na atembei bila fimbo, na popote nasikia hata vijana wakipatikana bila fimbo anapigwa viboko, kwa sababu ni lazima atembee na fimbo. Na hata sisi shetani akikukuta hujatembea na fimbo ambaye ni Yesu Kristo, unaumia. Ni lazima uhakikishe kila siku unatembea na fimbo ambaye ni Yesu Kristo, na popote ambacho uko naye, uko naye. Hata usiku nikaona mwingine bado ana fimbo ama rungu hapa, nikaona aachi wakati mchana, wakati msiku. Naomba ya kwamba Mungu akupe neema ya kutembea na Yesu kama fimbo wakati wowote. Leo nataka kuongea kuhusu kanisa moja ambaye ilikuwa inaitwa Makedonia, kama hii kanisa ambaye tuko ndani yake. Kanisa ya Makedonia haikujulikana kwa utajiri. Kanisa ya Makedonia haikujulikana kwa mtambo wa muziki. Kanisa la Makedonia ilijulikana kwa sababu ilikuwa ni kanisa ya kujitolea. Leo nataka tujifunze kuhusu sifa ya kanisa ambayo inajulikana kwa kujitolea. Na nataka nikwambie, kwa hii dunia kutoa ni lazima, lakini penye unapeleka matoleo yako ni wewe unaamua. Lakini kutoa vile Mungu aliweka ni lazima. Lakini hata ukikataa kutoa kwa kanisa, kuna wale wanatoa kwa waganga, kuna wale wanatoa kwa chama ya wamama, na ikifika siku yako watu wanakuja kula kuku na mbuzi na wanakuachia madeni. Nataka nikwambie kutoa ni lazima, lakini wewe mwenyewe unaamua penye unapeleka matoleo yako. Matoleo ambaye ni ya baraka ni ile ambaye inatolewa kanisani. Kati ya matoleo ni fungu la kumi, shukrani. Sijui nani amewahi mimi kutokea nikuwe padri sijawahi ona mzee ameleta shukrani kwa sababu ya bibi. Wengine wanaleta shukrani ng'ombe ikizaa, wanaleta shukrani ya mahindi, lakini iko mzee amewahi leta sadaka ya shukrani kwa sababu ya bibi yake. Inafanyikana? Kwa nini? Kwa sababu ni kawaida kwa hapo. Kuna wazee wengine hawana mabibi. Kama uko naye Jumapili, hata ni vizuri ushukuru Mungu kwa sababu amevumilia mambo yako. Saa zingine shida yako, wengine wanakoroma usiku kama trakta, lakini mama yuko. Kwa nini usitoe shukrani? Na mimi kutokea nikuwe padri sijawahi ona Mama ametoa shukrani kwa sababu ya bwana yake. Sijawahi ona. Wakati mwingi wanasema padri, wewe hujui huyu jamaa. Lakini unajua kuna wamama wengi wajaolewa. Iko mzee mmoja alikuwa mshiriki wangu, alikuwa na miaka 86. Akasema Kiminini soko yenye nilikuwa aliko wamama 6,400 wajaolewa. Karibu nimuulize ulitoa wapi hesabu, lakini sikumuuliza. Lakini kama wewe umeolewa, hata kama mzee wako anakaaje, ni vizuri ukumbuke kushukuru Mungu kwa ajili ya mzee wako, kwa sababu alikuchagua na akakulete kwake na anakulisha licha ya changamoto yako huko naye. Na nilikwambia mama anaongeanga maneno 32,000. Lakini huyu mzee amevumilia tu bwana, anaimba tu Bwana Yesu atakuja, vumilia, vumilia, omba ukiwa na haja.
Vumilia, vumilia.
Nakwambia huyu mzee ndakana ushukuru Mungu huko naye. Sijui wangapi wako hapa na mzee na mama wako hapa. Wanaangaliana kando, hawaangaliani direct, lakini wanaangaliana tu kando hivi. Kimpango. Uliza wewe umeshukuru ama kila siku ni kulalamika tu? Ndio leo tunataka kujifunza kutoa. Jana niliwafunza kutoa aina nyingine. Na hao wazee wenye walikuwa hapo niliwaambia mzee lazima atoe. Na baraka ambayo Mungu amekupa lazima utoe. Na mama lazima apokee ndio aongeze. Ndio hata watoto wapatikane. Lazima mzee atoe. Nilisema hiyo jana. Lakini leo tunaongea kutoa na tunaongea kuhusu kanisa la Makedonia ambaye ilijulikana kwa kutoa. Nini ilifanya kanisa ya Makedonia ijulikane kwa kutoa? Haikuwa kanisa tajiri, haikuwa kanisa ambayo ilikuwa town kama kanisa la Korintho. Paulo akiandikia Wakorintho wa pili, Wakorintho ilikuwa kanisa yenye ilikuwa town, lakini ilikuwa na shida mingi, walikuwa wanapelekana kotini. Kitu cha pili, walikuwa wanabishana kuhusu nyama. Vile maswali mlikuwa mkiuliza ya kwamba chakula yenye imetolewa kwa idols, sanamu, tukule ama tusikule. Paulo akasema sanamu ni bure. Kama unataka kula kula, usipotaka kula wacha, lakini chunga uhuru yako isikuwe kikwazo kwa yule ambaye ni mdhaifu. Paulo kwa kanisa la Korintho watu walipelekana kotini. Kwa kanisa la Wakorintho watu walitenda uovu na dhambi ambayo sisi hatusemangi lakini inafanyikanga. Watu walitenda maovu haya yote. Paulo akawaandikia, lakini kukakuja na watu wengine wakasema Paulo barua yake ni kali, lakini yeye ni mpole, hata yeye si mtume wa kweli. Ikabidi Paulo aandike barua ya pili kwa Wakorintho, na leo nitaangalia Wakorintho wa pili 8:1 mpaka 5. Utaandika, utaenda kusoma baadaye. Leo nataka kusema kutoa sio uwezo, kutoa sio utajiri, kutoa ni kwa neema yake Mwenyezi Mungu. Nataka nikuambie ni vizuri utafute neema ya kutoa. Neema ya kutoa inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Leo nataka kuelezea nikimalizia neema ya kutoa. Wakati mwingi watu wana neema ya kupokea. Wakati ndio wana neema ya kupokea sana, wazee ama wamama, ya kupokea ni vile waliumbwa, lazima wapokee. Na ukiwa na neema ya kupokea kama mama, jipigie makofi. Hebu jipigie makofi wa mama, jipigie. Lakini wakati mwingi kanisa ambalo linabarikiwa, iko kanisa tofauti tofauti, lakini kanisa ya kipekee ni kanisa ambayo ina neema ya kutoa. Na iko mambo matatu nataka kusema. Jambo la kwanza ni neema ambaye inabadilisha binadamu. Jua inatoa mwangaza, ng'ombe inatoa nini? Maziwa na nyama. Jua Toa matunda. Kwa hivyo wanadamu peke yake ndio wanakosa wakati mwingi neema ya kutoa, lakini hakuna mtu atabarikiwa asipojitolea. Mimi nasema ni neema ambayo inabadilisha. Kitu cha kwanza, neema ya kutoa ni neema ambayo inabadilisha, inabadilisha mtu mchoyo na inamfanya kuwa mtu ambaye anajitolea. Nataka kusema ya kwamba dhambi ndio inatufanya tuwe wachoyo, ubinafsi, me, I and myself, mimi na ubinafsi. Unajua wakati mwingi kama hauna neema ya kutoa haujabadilishwa. Kila wakati ni wewe mwenyewe. Nataka nikuambie, wakati mwingi kutoa inaanza hata mpaka nyumbani na popote. Wakati mwingi ukiangalia vile huyu mama ameng'ara na akitembea na mzee, watu wanajiuliza huyu ni mzee wake? Anasema ndio, kwa sababu mzee amejitolea sana. Lakini mama wakati mwingine hajajinyima kwa ajili ya mzee. Nataka niwaambie, kwa hii dunia kutoa inatokea na neema ambaye umebadilishwa kutokea kwa ubinafsi na kwa unafika pahali pa kujinyima. Je, umebadilishwa kutokana na dhambi? Dhambi ndio inafanya watu wanakosa kujitolea kwanza, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu sana hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Nakwambia neema ya kutoa inatokea pale msalabani. Unatakikana upate neema ya kubadilishwa pale msalabani ndio ujitolee. Na usipotoa moyo wako, hakuna namna utatoa pesa yako. Niliwaambia mfuko, the pulse and the pulse, vile roho inapiga. Niliwaambia jana wamama walikuwa wanawekanga pesa hapa, sitataja ni wapi, lakini walikuwa wanaweka hapa pesa left side penye roho iko. Roho ikipiga inapiga na pesa yako. Kama hujabadilishwa na Yesu Kristo, wakati mwingi inakuwa changamoto kutoa. Neema ya kutoa ambaye Paulo alipokea ilikuwa ni neema iliyokuja baada ya wao kubadilishwa. Ninaomba siku ya leo tupokee neema ya kubadilishwa.
Amen.
Na nataka kusema ya kwamba neema ya kubadilishwa, hata mimi ndio nipokee baraka baada ya kutoa, ilibidi Mungu anibadilishe. Nilikuwa ninaona mimi sitakikani kutoa kwa sababu sikukuwa na nyumba. Nilikuwa na nyumba ya mabati 4 peke yake, yaani mguu inaweza toka nje. Msichana yangu nilipomtembeza akaniambia, "Daddy, nyumba yako ilikuwa fake." Mimi nikaangalia wakati wanaitisha watu kutoa mabati ya kanisa ingine inaitwa St. John's Kiminini. Nikasema hata mimi sina nyumba, kwa nini nitoe? Lakini nikapokea neema ya kubadilishwa na nikasema mimi nitabadilika, hata kama sina nyumba, hata mimi natoa, na hapo nikitoa napata baraka. Na nikaamua kutoa mabati 5 kushinda ya nyumba yangu, mabati 5, na Mungu akanisaidia nilipojitolea kwa hiyo neema, hata Mungu akanisaidia baadaye nikajenga nyumba ya zaidi ya hiyo mabati. Kitu ambacho ninakuambia, neema hii inahitaji kukubadilisha kwanza. Roho isipoguzwa hakuna namna utajitolea. Yesu anasema, tazama nasimama mlangoni ninabisha, yeyote atakayeingia ndani yangu nitaingia na kukaa naye, naye akae pamoja nami. Naomba ya kwamba Mungu atusaidie tufungue roho yetu. Wanasema kulikuwa na mjamaa mmoja alikuwa anakaa kwake, alikuwa na nyumba room 3. Mgeni akaingia akagonga hodi, akamwambia mgeni, ingia, karibu, mimi nakukaribisha, lakini kutokea leo niko na sheria kwangu. Sitting room ndio utakaa, sitting room ndio utakula, lakini tafadhali jikoni na bedroom usiwahi kanyaga. Si mgeni akafuata sheria. Siku moja mwizi akaingia akampata ako Kwa jikoni, akampiga karibu akufe 50-50, yani karibu unasikia wakisema mtu 50-50, wakale wenyewe wanasema karibu kwa mme, karibu kwa sop, yani karibu apone, karibu akufe 50-50. Akaita rafiki, rafiki nisaidie. Rafiki akasema, si uliniambia nisikanyage jikoni, pambana na hali yako. Yeye akaenda. Baada ya mgeni kuenda, baada ya mwizi kuenda, akakuja kwa sitting room. Akamwambia mgeni, nimegundua siri. Utakuwa unakanyaga sitting room, utakuwa unakanyaga jikoni, lakini bedroom tafadhali usikuje hapo. No go zone. Na sijui mwizi alijuaje siku hizi anaoperetia kwa bedroom, akamvamia kwa bedroom. Akapiga nduru, rafiki mgeni nisaidie. Mgeni akamwambia, wewe uliniambia nikae sitting room na bedroom, mbona sasa unaniita huko? Mwishowe huyo mwizi alipoenda akamwambia, nimeigundua siri, kifunguo ya kila kitu na kuachia wewe, tawala. Mgeni ni Yesu Kristo. Kuna wengine Yesu anakuishianga kwa varanda, yaani hawezi fika kwa ng'ombe, hawezi fika kwa shamba, hawezi fika kwa mavuno. Na changamoto ikikupata, Yesu anakuambia wewe pambana, haujajihusisha kwa yote. Na wengine anakomea tu hapa, yaani kitabu ya sala Jumapili ijayo ndio anatafuta Biblia penye iko na anaendelea iko. Hata kuna mhubiri mmoja alifungua Biblia, mende ikatoka ndani. Aliacha kusoma Biblia, mende siku hizi ndio inasoma Biblia. Mimi nataka nikuambie ndugu, neema ya kutoa inaanza wakati mtu anabadilishwa na anaambia Yesu, tawala kila sehemu ya maisha yangu. Nataka kukuambia, usipohusisha Yesu kwa mambo yako, hakuna penye unaenda. Yesu ndiye akikubadilisha, unamwachia kila kitu ambaye yuko naye, na yeye hahitaji yote, anahitaji fungu la kumi, anahitaji shukrani, kutoa sehemu, kukumbusha yeye, yeye ndio mwenye hizi vitu vyote. Tulienda kutembelea mtu pastor ya kutoa matoleo, na unajua padri akienda kwa pastor ni mpole sana, kwa sababu anatafuta kuota. Unaweka mkono nyuma, unamwambia ndugu, Bwana asifiwe. Jumapili hii mnajua tunatoa mavuno, na wewe ulikuwa umesema mwaka ikiendelea utatoa sehemu hii ya kuota, tunakuomba tafadhali. Akasema wacha niwaambie ukweli. Unajua kwa watu wengine wanaongeanga ukweli. Wacha niwaambie ukweli, sitatoa. Kwanza hii kanisa yenu mnasumbua watu sana. Mimi sitoi na sitatoa. Tukaongea, tukamwambia tafadhali toa. Saa zingine ukifikiria, akasema wacha niwaambie ukweli, sitatoa. Tukaambia saa zingine bakia na hii form, saa zingine akasema hapana, hata hiyo form sichukui. Sisi kama wachungaji tukamuombea baraka. Je, unajua unaweza pata baraka ya padri ukose baraka ya Mungu, kwa sababu roho haijabadilika kutolea yeye. Tulipoondoka siku tatu, huyo jamaa alikuwa na kuku 400 na yeye alikuwa daktari anajua kutibu. Aliamka zote zimekufa, kwa sababu saa zingine mwenyewe mwenye yako naye amekupa ni yake, na anaangalia roho yako, anaongeza kama utatoa. Kama roho itabadilika, iache ubinafsi na ijitolee, utapata baraka. Neema ya kutoa inatokea wakati roho imebadilika. Naomba Mungu abadilishe roho yako, ujue vitu vyote ni vya Mungu, na ujue ya kwamba yeye ndiye anayepeana na yeye ndiye anayeongeza. Je, mnajua kuna baraka ya kutoa? Lakini kwa nini tunatoa? Si tunatoa tuhonge Mungu atubariki, kwa sababu ametubariki, baraka ameshatupa. Kumbuka kutoa, kwa sababu mwenyewe anaweza enda naye. Kuna watu walikuwa naye sasa hawana, kwa sababu walisahau mwenye aliwapa. Naomba Mungu akusaidie roho yako, Weze kubadilika na usijiwekee vitu vyote, utoe. Umewahi ona birika ya kitambo? Siku hizi hakuna birika, siku hizi ni flask. Birika ilikuwanga inakaanga mkono hivi, yaani hata umwage haimwage kabisa. Ndio wanasema kuna watu wengine wanakuanga na mkono birika, roho haijafunguka. Na wakati mwingine usipotoa baraka haiongezeki kwa familia na hata kwa watoto na mengine. Kuna tofauti ya wale watu ambaye roho ilibadilika na wakatoa, na kuna tofauti ya wale ambao hawatoi. Mungu atusaidie. Za mwaka huu tukienda, nataka ujiulize, roho yangu imebadilika, nimetoa kiasi gani kwa Mungu? Wengi wamepanda kwa Safaricom na wakati mwingi wamepata changamoto. Shida mingi ambazo zinatokea kwa jamii ni kwa simu, lakini si huku Masaini, ni huko huko pande ingine. Lakini nataka nikwambie watu wamepanda kwa Safaricom, wengine wamepanda kwa vitu vingine, hata wengine wanatolea wanadamu ambaye wanajidanganya ni manabii, lakini niliwaambia wanachukua pesa, shida yako unabakia naye, lakini kuna baraka ukileta kwa madhabahu ya Mungu. Kwa nini tunatoa? Ni kwa sababu Mungu ametubariki. Roho yetu inahitaji kubadilishwa ndio tuweze kutoa. Kwanza anatubadilisha kutokana na dhambi ya ubinafsi na kujipenda, na anatufanya tukue na moyo wa kujitoa. Naomba Mungu abadilishe roho yako. Kitambo tulikuwa tunaimba linda linda moyo wako, linda linda. Mungu ni wa neema yote, na hata yeye ametupa neema ya kubadilika. Ninaomba tupokee neema hii. Kwanza hii kanisa ambayo imeitwa kwa jina ya Makedonia na parokia yote ya All Saints, watakatifu wote, ninaomba Mungu aguse mioyo yetu, na akigusa mioyo yetu atubadilishe. Usiangalie hivi vitu kama ni vyako, angalia hizi vitu ni kama za Mungu, na angalia unatoa kwa sababu ni ya neema ya Mungu. Kitu cha pili, hii kanisa la Makedonia ilipatiwa neema siyo ya kubadilika peke yake, neema ya ushindi. Walijitoa hata kwa hali yao ngumu. Walikuwa watu maskini, walikuwa ni watu wa kulalamika, kwa sababu wangelalamika, lakini wakaamua neema ambayo tumepatiwa si ya kulalamika. Neema ambayo umepatiwa si ya kusumbuka. Kuna mtu mmoja alikuwa akilalamikia Mungu kila wakati kwa sababu alikuwa hana viatu. Mnajua viatu, hakuwa na viatu. Yeye alikuwa anatembea mguu chuma chini. Akalalamikia Mungu kila siku. Akasema, Mungu, mbona wengine naona wana viatu pea tatu, wengine wana viatu pea nne, na Mungu mimi sijawahi kanyaga viatu. Lakini siku moja akatembea, akapata mtu mwenye hana mguu, akakumbuka, kumbe sihitaji kuwa na viatu ndio nishukuru, nastahili kuanza kushukuru na chenye niko nayo ndio nitaongezewa. Baada ya kushukuru Mungu ya kwamba niko na mguu, Mungu akamfungulia njia akapata viatu, na baadaye akapata baiskeli, na hata baadaye akapata gari. Inastahili kuanza sio kwa kulalamika. Wakati mwingi watu wengi wanalalamika na wanakosa baraka ya kutoa. Kutoa ni baraka ikiwa utatoa kwa neema na kwa ushindi, sio kwa kulalamika. Licha ya hali yako, jitolee. Wamama kitambo walikuwa wakiimba, jitolee mwenzangu, fanya kazi ya Bwana, ndiyo maana umeitwa wakati kama huu. Wakati mwingi watu wenye wanalalamikanga hawatawahi toa hata wapewe nini. Mtu mwenye analalamika hata ufanyie nini hawezi toa. Ndio nataka kusema neema ya ushindi ambayo tunapatiwa ni kama ambaye kanisa la Makedonia ilipatiwa, licha ya umaskini yao na dhiki yao, wakajitolea kununua chakula kwa kanisa la Yerusalemu.
Sema sisi ndio kanisa ndogo, hao walikuwa kanisa ndogo. Hata Wakorintho hawakujitoa, hawakuangalia wengine. Kitu ambacho inatusumbuanga kwa kutoa, unaangalia mwingine amefanya nini ndio wewe ufanye. Kila mtu afanye alivyokusudia moyoni mwake, sio kwa kushurutishwa wala kwa kulazimishwa, kwa kuwa Mungu anapenda atoae kwa moyo mkunjufu. Ninaomba Mungu akusaidie wewe pamoja na mimi tupate neema ya ushindi, ili tusikuwe tukilalamika, tutoe licha ya hali yao. Kanisa la Makedonia lilitoa licha ya umaskini wao, licha ya shida yao, walijitoa na wakapokea neema ya kutoa. Nataka kusema usilalamike, hesabu baraka. Hesabu baraka. Nataka nikwambie, ukihesabu baraka moja kwa moja, Mungu atakushangaza na vile ilivyo. Nataka nikwambie, mkiwa tu nyinyi hamjaelewa baraka. Mimi nilitumwa kwa parokia 2023 nilipotoka college. Nilitumwa kwa parokia. Na siku ya kwanza nilipokanyaga hiyo parokia, huko penye niko kuna mzozo. Hata mpaka saa hii hakuna askofu. Nilipokanyaga kwa kanisa na report tu siku ya kwanza na nguo yangu nimeingia nikavaa. Nilipofika hapa mbele, hata iko kwa YouTube. Nilipokaa kwa kiti, leirida moja akavuruta kiti, nikasimama. Nilipogeuka na kuangalia upande ile nyingine, wacha nikapata kiti kwa kichwa. Akanipiga hapa, damu ikatiririka. Nikaangalia vitu viwili, nitoroke ama niendelee kuhubiri. Wengine wakaniambia umeumia sana, tafadhali enda hospitali. Nikasema kabla sijaenda hospitali lazima nitajitolea nihubiri. Wazee, watu wengine wa Kristo wengine wakanifuata, tukaenda kwa kanisa ile mzee ya zamani. Wale walionipiga wakabakia kwa kanisa mpya. Nikapata watu kama 50. Nilihubiri kwa dakika 3, sikukuwa na nguvu, damu ilikuwa imetoka, maji, yani mdomo ilikuwa imekauka. Lakini nikahubiri kwa dakika 3. Hata mpaka leo iko kwa YouTube. 3 minutes. Sikuacha kuhubiri. Na wewe ukiwa na sababu kidogo, kwa nini usipate neema ya ushindi na ujitolee licha ya hali yako? Mimi ingawa saa hiyo nilikuwa sina mate, lakini nilijitoa nikahubiri. Wakati mwingi ikiwa tutajitolea kujitolea kwa kazi ya Mungu na kutoa matoleo kutoka kwa moyo, nataka nikwambie hakuna parokia ingine itakuwa kama hii. Ikiwa kila mtu atatoa hata 5%, achana na 10, 5 peke yake, hakuna parokia ingine kama hii. This is a sleeping giant. Lakini ikiamka, hakuna parokia ingine itafikia hapa, kwa sababu wana neema ya ushindi. Hata kuna china ya kanisa moja inaitwa Makedonia. Yaani mkiamka, chenye Mungu atafanya ni mambo itashangaza watu. Ninaomba upokee hii neema ya ushindi, sio neema ya kulalamika, sio neema ya kusumbuka, sio neema ya kuangalia watu wengine, neema ya ushindi. Ninaomba Mungu akupe hiyo neema na uendelee kufanya kazi. Mungu hahitaji chenye hauna, anahitaji chenye uko naye. God doesn't want what you don't have. Hahitaji milioni 1 kutoka kwako. Hahitaji milioni 20 kutoka kwako, anahitaji ile ambayo uko naye. Na ukiwa mwaminifu utoe, atakuzidishia. Ambaye anakuwa mwaminifu kwa kidogo, ninamuongezea inakuwa mingi. Watu walipatiwa talanta, mmoja akapatiwa talanta 5, mwingine akapatiwa, ni kitabu cha Mathayo 25, mwingine akapatiwa talanta 2 na mwingine akapatiwa talanta 1. Yaani vitu ambavyo Mungu ametupa ni talanta, fedha, mali, ng'ombe. Mwingine akafanyia kazi. Hakuna baraka kwa kulala na kununua anointing oil. Sipofanya kazi hakuna baraka. Umeona mzee amebarikiwa bila kufanya kazi Leirida? Vice chair iko? Hakuna. Lazima ufanye kazi ndio baraka itatokea. Nataka nikuambie, Wakati watu wanapotoa jasho na kufanya kazi, ndio baraka inafanyika. Mungu anabarikingi kazi ya mikono ya watu. Anasema kulikuwa na padri alikuwa akitembea kuombea mashamba, akaombea shamba akabariki, akaombea shamba akabariki, akaombea hii shamba akabariki. Alipofika kwa shamba nyingine hakuomba, akaenda. Huyo mzee akakuja kwa PCC amekasirika. Padri, mbona hukuombea shamba yangu? Padri akasema, ulilima hii shamba mwaka huu? Akasema sikulima. Mwaka jana sikulima. Padri akamwambia, ulitaka nibariki magugu ama Mungu anabariki penye kuna kazi inafanyika. Na sisi tukitaka kutoa ni lazima tufanye kazi. Fanya kazi. Nataka nikwambie watu wanafikiri hata wakienda ng'ambo watabarikiwa bila kazi. Hakuna. Hata uende ng'ambo, baraka inatokea wakati mtu anafanya kazi. Hata uame uende wapi, Mungu ameandika baraka inatokea ukifanya kazi. Na naomba ufanye kazi ya ukulima, na ukishafanya kazi na ubarikiwe, kumbuka, kumbuka kuna yule alikupa nguvu, na yeye ni Mwenyezi Mungu. Ninaomba ya kwamba upokee neema ya ushindi ukiwa kwa parokia hii. Neema sio ya kulalamika, neema sio ya mkono birika, neema ya kujitolea bila kuangalia mwingine. Bwana asifiwe. Ni neema ya kujitolea bila masharti, hata bila kuhesabu.
Amen.
Mungu atakubariki. Ukiangalia watu ambao wamebarikiwa ni wale ambao wamejitolea. Kipimo ambayo unapimia ndio utapimiwa. Ukiangalia noti 1000 inapatikana kwa kanisa kwa haraka ama kwa muda? Wale ambao wanahesabungi sadaka, ni wengine hamjui.
Haipatikani.
Haipatikani, na sisi kuonana naye inakuwa rahisi ama sio rahisi?
Rahisi.
Ndio nikasema Mungu atusaidie. We give God our best. Saa zingine your best is not 1000. Mtoto akipita mtihani apate A, anaenda kufanya kazi gani? Anaenda kuwa daktari. Lakini wakati mwingi yule mwenye amekosa kwenda popote, huyo ndio tunasema tupatie yeye aende asomee kuwa mchungaji. Wakati mwingi tunapatia Mungu vitu ambavyo vimekataliwa kila pahali. Mama yangu alikuwanga treasurer, na siku moja nikashangaa ndururu iko nyumbani. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia unaenda kuwa mchungaji na hujui. Changamoto iko. Vitu ambavyo vimekataliwa dunia hii ndio wakati mwingine zinaletwa kanisani. Na hata sisi tunapokea baraka ambayo sio first class. Naomba Mungu atusaidie. We give God our best. Ng'ombe ambaye inaletwa kanisani wakati mwingi ni ile ambayo unaona karibu inaenda Shumata. Ndio wanasema sukuma ifike kanisa. Sukuma. Sukuma hiyo iende kanisani, wache ikiendea iende huko. Wanasema kulikuwa na mzee mmoja, mtoto wake aliguzwa, akasema hii ndume ndio nataka nipeleke kanisani. Hey, mzee akasema hapana. Yaani hii ndume itoke kwa boma. Hii ndio nataka upeane. Hapana, hapana, hapana. Tafuta ingine. Ile ile ile, lakini akasema mimi roho yangu. Alipata neema ya ushindi. Roho yangu ni hii. Akasema hapana, hii haiendi. Wewe peana ile ingine. Akasema baba, kwa sababu niko chini yako, acha nikubali. Akapeleka hiyo, wakauza. Na baada ya siku kadhaa ile ng'ombe kubwa ikakufa. Huyo mzee akasema, hii watu yako ya kanisa wameroga ng'ombe yangu. Hii kwa nini wame? Lakini sio kuroga, kuwa na neema ya kutoa the best to God. Na kila mtu akitoa sehemu yake iliyo nzuri, kanisa itapanuka na baraka itazidi kule kwako. Mimi sikuwa natoa mavuno ama chochote. Kuna wakati nilivuna kwa shamba eka 4, gunia 2. Lakini kuna wakati nikavuna gunia 150 kwa shamba eka 8. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna baraka kwa kutoa. Mungu peke yake ndio amesema kwa Biblia, nijaribuni mimi kwa maneno ya zaka na sadaka, muone kama sitafungua baraka kutoka mbinguni na kuangamiza, Malaki 3, na kuangamiza walaji. Iko walaji wengi ambaye ni Mungu peke yake ndiye anaondoa. Na naomba Mungu akusaidie tupokee neema hii ya ushindi ili tutoe sehemu kamili ambaye Mungu anatuitisha. Jambo la mwisho kabla sijaenda kusema kitu kingine, kutoa kwa neema ni neema ya kutoa kwa taratibu. Biblia inasema kila mtu afanye kwa uwezo wake, kila mtu atoe kulingana na mapato yake. Inapatikana katika kitabu cha Warumi 16:2. Kila mwanzo wa wiki, kila Jumapili, kila mtu atoe kulingana na mapato yake. Naomba Mungu akusaidie utoe kulingana na mapato yako. Na ukitoa neema hii ni kila mtu anatoa kulingana na mapato yake bila kuangalia mwingine. Jambo la pili, hao kanisa la Makedonia walitoa kulingana na uwezo wao. Mungu atusaidie. Mungu anajua uwezo wako na anajua baraka ambazo amekupa. Ukitoa kidogo, yeye ataangalia uwezo wako na akupatie kulingana na uwezo wako. Jambo la tatu, alitoa zaidi, walitoa zaidi ya uwezo wao. Kitu cha nne, walitoa kwa hiari bila kushurutishwa wala kulazimishwa. Usingojee tarehe itangazwe ndio utoe. Kama kwa moyo wako umeguzwa kutoa, nataka kusema tenda vivyo. Mimi mwaka huu Mungu amenitendea mambo mengi na ni vizuri nikumbuke kumshukuru. Na ukikumbuka kumshukuru, baraka inakuja mara dufu. Mungu habakiangi na deni ya mtu, anakulipa mara dufu. Naomba Mungu akusaidie ufunguke utoe. Na hata kutoa inaonekana, nikimalizia, kwa vile mchungaji anakaa. Mchungaji ni parokia. Mimi nilikuwa kwa parokia nyingine inaitwa, siwezi taja, huko kwetu huko. Na nilikuwa na viatu, ingawa nilikuwa nahubiri injili, nilikuwa na viatu inakaa kama samaki. Mwaona samaki inacheka. Nilikuwa na viatu imeharibika. Unajua mchungaji ni sura ya parokia. Vile anavaa, vile anatembea, vile anavyofanya maneno inaonesha parokia. Ukitaka kujua parokia, angalia sura ya mchungaji wao. Kama amechungwa ama hajachungwa utaona. Kama anakunywa maziwa ama anakunywa turungi kama mimi, itajulikana kwa sura yake. Kwa hivyo mchungaji is equals to the parish. Mimi nasema tuna jukumu ya kutunza watumishi wa Mungu. Nilipoenda kuhubiri kwa kanisa nyingine na viatu yangu ya samaki, kulikuwa na jamaa mwingine alikuwa anafanya kwa ofisi ya wildlife. Akaniita baadaye akaniambia, "Padre, wewe umehubiri, nimeguswa na neno, lakini viatu yako ndio shida." Wiki iliyofuata akakuja kanisani na ameniletea viatu mpya. Alihitaji kutangaziwa. Na hiyo parokia ilikuwa na changamoto. Nataka kuambia kwamba mtumishi wa Mungu ambaye mnakaa naye ako kwa mikono yenu. Anaweza kuendelea ama anaweza kuwa na changamoto, atang'ang'ana tu, lakini mchungaji ni sura ya parokia. Vile anavyokaa inatoa ushuhuda wenu. Wamama wanastahili kumtembelea, wazee wanastahili kumtembelea kwa ushauri, wakati mwingine kwa maombi wapokee kwake, lakini pia wajitolee kuangalia hali yake iko vyema. Nataka nikuulize wewe, kutokea mwaka ianze, saa zingine wengine ni rahisi kusalamia polisi barabarani, Ni rahisi kusalamia mtu mwingine, lakini umewahi fikiri hata siku moja kubariki mtumishi wa Mungu ambaye anakuhudumia? Paulo anasema hao wanaoteseka kwa ajili yetu wanatuombea, wanatushughulikia. Mungu atusaidie, Mungu atuelekeze. Na viongozi, nataka nikwambie, msipotekeleza mahitaji ya mchungaji wenu, hakuna mtu atawaambia na hata hakuna mtu atauliza, lakini mtajua wenyewe na Mungu anajua. Ndiposa inastahili tuangalie na tuone, je, mchungaji hali yake iko aje? Mimi nakwambia, kwa hiyo kanisa nilikuwa ninaenda, umewahi ona watu wanakula sadaka ya kanisa? Yaani washiriki baada ya kuchanga sadaka, washiriki wanaenda kwa hoteli na wanakula hiyo pesa. Nilijuaje? Wakati pesa haikutosha kulipa mtu wa hoteli, ndio nikaona nimeingizwa kwa dhambi. Unajua kitu yenye umetoa imekufa. Sijui kama unajua hivyo. Kitu yenye umeleta hapa kanisani, hata mtu akichukua aende kwake inamaliza yake yote. Kitu yenye imetolewa hapa ndio sadaka na madhabahu yenye ilikuwa inaletwa kwa madhabahu ilikuwa inachinjwa, ni kitu imekufa, inatumika tu kwa kazi ya Mungu. Ukitumia kwa kazi ingine utapata changamoto. Ndiposa wanasema toa dhabihu, walikuwa wanachinja dhabihu kwanza, wapatie Mungu. Kwa hivyo nimewahi ona watu, kitu ambacho kingekuwa cha Mungu, ukienda ufanyie kazi yako imekufa, na wakati mwingine haikupi baraka. Mungu akusaidie yenye umeazimia. Unakumbuka Ananias na Safira walikula chenye imekufa, chenye wameamua kutolea Mungu, si yako tena, imekufa kwako, imetolewa kwa ajili ya Mungu. Na malaika akaambia, na Petro akaambia nini? Umetoa yote? Akasema nimetoa yote. Nafikiri mama mzee ndio alitangulia. Wakati mwingine tunaingizwa kwa majaribu na wamama, wanasema mzee wewe ndio sema hiyo maneno, mimi nitakuja baadaye. Lakini si nyinyi, najua ni wengine tu, si nyinyi. Toeni tu hiyo. Kufika hapo akamwambia ni yote. Akasema ni yote. Akamwambia hujanidanganya mimi, umedanganya Roho Mtakatifu. Na wewe unaenda leo. Akaanguka chini akakufa. Vijana wakampeleka kumzika. Mama akakuja akamwambia, si yote ilikuwa yako kabla hujaamua kutoa? Akamwambia ni yote tumetoa. Akamwambia miguu ya vijana ambao wametoka kuzika bwana yako iko mlangoni na hata wewe utaenda. Familia ambayo wakati mwingi inakwisha ni wale ambao wanakosa kujua kuna neema ya kutoa kwa utaratibu. Chenye umeamua na maamuzi na maazimio na ahadi ambayo umetoa, hakikisha umetimiza na utapokea baraka. Mwaka huu tunataka kupokea baraka. Na tunaimanga baraka nyingi, baraka twahitaji, tumepokea kiasi, bali twataka nyingi. Nataka nikwambie leo, Mungu akusaidie, Mungu akuelekeze na Mungu awe pamoja nawe. Upokee neema ya kutoa. Neema ambaye kanisa la Makedonia ilipata ni neema ambayo inabadilisha watu kutoka kwa uchoyo na wanafungua moyo yao. Leo nataka nikwambie, moyo wako isipoguzwa hautatoa. Jambo la pili ni neema ya ushindi ambaye haiangalii hali, inaangalia Mungu na baraka ambazo amekupa. Jambo la tatu ni neema ya kuwa na taratibu ya kutoa. Toa kulingana na mapato, toa kulingana na uwezo, toa zaidi ya uwezo, na mwishowe unapokea baraka. Mungu akusaidie. Mwaka huu umetoa kiasi gani? Niliuliza jana, ukipiga hesabu yenye Safaricom umeipatia na ambaye umepatia kanisa gani ni nyingi. Mungu atusaidie tugeuze nia, tujitolee.
Sio kwa kushurutishwa, kwa hiari na kwa furaha. Sijawahi ona mtu mchoyo mwenye ana furaha. Umewahi ona? Watu wachoyo wakati mwingi hawana furaha. Wanajua atatoa, wanajua hata mgeni akiingia atapunguza sukari yake na nyama yake itakwisha, na huyu mgeni lazima aende. Lakini wakati mwingi Mungu anafunzanga watu kwa njia ngumu ama rahisi. Kama yeye ni mchoyo, Mungu atahakikisha wageni wanakuja kwako mpaka utubu. Na ukifikiri huyu mgeni utashtue, kuna wale hawashtuki, wanangojea tu chakula, hata uongee mambo ngapi, yeye ako tu. Hata upigie kelele, yeye ni chuma, tena ni mtu wa ukoo ya mzee, hashtuki. Chakula ikikuja anakula, anasema haya, washaole, asante sana, yeye amefire. Wewe unaendelea kukunja uso kama kabila. Nataka niseme ya kwamba baraka inatokea wakati unatoa. Na wakati unatoa usisahau mtumishi wa Mungu. Niliambia sura ya parokia ni nani? Vile anakaa, vile anakula, vile anatembea. Na unajua department ya wamama ndio inashughulikia welfare. Wanatakana waangalie wakati gani wanatembelea mchungaji. Panga wao kulingana na makanisa watakuja siku gani kumtembelea. Na kidogo ambaye wanatoa kwa neema, Mungu anazidisha. Mungu wa amani awabariki wapendwa.
Amen.
Mungu wa amani awe pamoja nanyi.
Pamoja nawe.
Nataka nikwambie, je, unataka kupokea neema ya kutoa? Kama unataka kupokea neema, simama nikuweke mbele za Mungu na amua roho yako ibadilike kutokea leo. Utoe bila kushurutishwa wala kulazimishwa, na Mungu akikuongoza utapata baraka. Na tuombe. Baba Mwenyezi na mwenye rehema, umetuita kupokea neema ya kutoa, na naomba kutokea leo utubadilishe, utupe neema ya ushindi na utupe neema ya kujitoa kwa utaratibu. Utubariki na utuongoze, utusaidie tufanye maamuzi ya kujitolea zaidi. Utubariki na utusaidie, na hata tuangalie maslahi ya watumishi wako. Utubariki na uwe pamoja nasi, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.